Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. NATO imesema kwamba sasa majengo yao yako matupu. Wanamaanisha nini wakati huu ambapo vita huko nchini Ukraine inaendelea? Msaada unaoendelea kwa Ukraine ambao unatolewa na NATO utahitajika zaidi na hasa uzalishaji zaidi wa kiviwanda, mkuu wa kambi hiyo amesema. Hata hivyo, maghala yao wakati huu yamekuwa matupu baada ya silaha nyingi kupelekwa huko nchini Ukraine na kuharibiwa vibaya na majeshi ya Urusi. NATO imekiri kwamba inahitaji sekta imara zaidi ili kujaza tena akiba ya silaha na risasi zilizoachwa na mwaka wa kusambaza silaha huko Kiev. Katibu mkuu wa kambi hiyo Bwana Jens Stoltenberg amesema siku ya Jumatatu katika mkutano wa kiviwanda huko nchini Ujerumani. Amesema kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani ambayo ni NATO lazima iendelee kuunga mkono Ukraine kama ilivyofanya tangu mwaka 2014, ambapo Stoltenberg amesisitiza katika siku ya viwanda huko Berlin iliyoandaliwa na shirikisho la viwanda la Ujerumani BDI. Anasema pia tunahitaji sekta ya ulinzi imara zaidi. Katibu mkuu huyo amesema silaha zetu na akiba ya risasi zimepungua na zinahitaji kujazwa tena, sio tu nchini Ujerumani lakini katika nchi nyingi za NATO. Aliongeza kuwa alikutana na wawakilishi wa tasnia ya kijeshi wiki iliyopita na kujadili jinsi bora ya kuongeza uzalishaji na kurahisisha minyororo ya usambazaji, akiongeza kuwa hii ilikuwa ufunguo wa kudumisha msaada wetu kwa Ukraine. Hata hivyo, mashambulizi ya Ukraine hadi sasa bado hajafanikiwa licha ya NATO kupeleka silaha zao ambazo aliamini katika siku za hivi karibuni kwamba huenda zikaweza kuwaondosha wanajeshi wa Urusi. Hivi punde vifaa vilivyoharibiwa, Bwana Stoltenberg amesema hii ndiyo kazi katika vita, lazima kuna wakati upoteze, na ndicho kilichotokea. Silaha zetu kwa kiasi kikubwa zimeharibiwa na Warusi. Stoltenberg pia alirudia hoja yake kwamba ushindi wa Ukraine bado uko pale pale, lakini amesema katika uwanja wa vita unaweza kusababisha amani ya haki na ya kudumu. Vikosi vya Kiev vilijaribu kushambulia kwa kiwango kikubwa upande wa kusini mwa Ukraine wiki iliyopita na hasara kubwa kwa wafanyakazi, na pia katika silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi, Marekani na washirika wake wametuma zaidi ya dola bilioni 100 za silaha, vifaa na risasi kwa Kiev katika mwaka uliopita. Baada ya mzozo huo kushika kasi, wanasisitiza kuwa hii haifanyi kwa sehemu ya uhasama na Urusi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amezishutumu nchi za Magharibi kwa kuhusika moja kwa moja sio tu na utoaji wa silaha lakini pia kwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine nchini Uingereza, Ujerumani, Italia na kwingineko. Kiev imelalamika kuwa silaha hizo nyingi zinazoingia ziko katika hali mbaya sana na zinaendelea kupigwa na kushambuliwa, zinapangwa kuliwa katika kila sehemu. Angalau theluthi moja ya uwezo wa kijeshi wa Ukraine unafanyiwa matengenezo wakati wowote, na hii ni kulingana na gazeti la The New York Times la nchini Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanaelezwa wakati huu. Kutokana na kazi inayofanywa na jeshi la Urusi imesababisha silaha nyingi zilizotolewa na NATO kuharibiwa kwa kiasi kikubwa. Na Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa NATO, anakiri kwamba wakati huu ni kweli maghala yao ya silaha yamekuwa matupu kutokana na kushambuliwa vibaya na majeshi ya Rais Vladimir Putin, ambaye kwa kiasi hiki baada ya NATO kuamua kwamba wataenda kufanya mashambulizi ya mshtuko ama ya kushtukiza, basi Bwana Putin na majeshi yake inaonekana wamejipanga vilivyo kupinga ama kujikinga na mashambulizi hayo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba majasusi wa Urusi wameshatambua nia ya watu wa Ukraine kufanya mashambulizi katika maeneo ya Crimea na maeneo mengine walipo wanajeshi wa Urusi, na hivyo wameshajiandaa kwa lolote wakati wowote. Na inadaiwa kwamba Urusi kila eneo wameshaandaa makombora na haijulikani na maeneo yapi ambayo wameyalenga kwa wakati huu, na ndio maana kuna wakati utasikia katika mji mkuu wa Kiev mashambulizi yamekuwa makali, lakini pia wakati mwingine upande wa kusini mwa Ukraine eneo la Kherson, lakini pia katika kinu kikubwa cha nyuklia huko Zaporizhia nako pia kulikuwa kukielezwa kwamba kuna mashambulizi ya kutisha. Basi mtazamaji wetu, usisahau kulike, usisahau kucomment, Lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.